Eleweka eh? Sio tu hiyo. Nini? Mbona
والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم
naam. Pazito ni hapo. Wal muhsanat min alladhina utul kitaba hillun
من قبلكم.
wal muhsanat min alladhina utul kitaba min qablikum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na wanawake wa wale waliopewa kitabu kabla yenu. Kwa lugha nyingine, wanawake wa Kiyahudi na Kikristo ni halali kwenu. Halali manake ni kuwaoa. Linabaki swali limoja, ni kuwaoa mutlaka, yani en general. Yani Muislamu mfano tu leo anyanyuke aseme bwana, mimi naenda kumuoa Gloriose, msiniletee nini wala nini, aya iko wazi. Sio hivyo, sio unafasiri Qur'ani, lazima urudie kwenye tafsiri ya nini, ya Qur'ani. Kuna masharti dini iliweka. Miongoni mwa hayo masharti, uwe na uhakika au na dhamana kubwa kama hatokuwa na uwezo wa kukupoteza wewe au kizazi mtakachozaa naye. Na mkumbuke kwamba kati ya baba na mama, nani muda mrefu anakuwaga anakaa na watoto? Mama. Muda mrefu baba ni mtafutaji. Kwa hiyo kuwa makini sana. Ushaona kama hapa pazito hapa anaweza akawakatisha kona kule, la yajuzu. Imeeleweka hiyo jamani? Katika masharti pia, kama itatokea ukajikuta nchi unayoishi au sehemu uliyoishi hakuna Muislamu hata mmoja wa kike, lakini wako wanawake wa madini tofauti na Uislamu. Katika hayo madini tofauti pamwemo na Wakristo na Mayahudi na Wahindu na Wakibangwiste, sawa eh? Madini tofauti, na unalazimika ufanye nini? Uowe. Hapo dini inakumbuka ile aya sasa, maadama hakuna Muislamu, si nitaenda kuchukua kibangwiste au huyu mbaniani, nitaenda kuchagua kati ya Mkristo na nani? Imeeleweka hapo eh? Imeeleweka. Katika masharti pia, au mlipigana jihad mkateka nchi, na inaeleweka jihad ni kati ya Waislamu na makafiri. Katika nchi ile mliiteka walikuwa ni makafiri wa hizo dini mbili, tayari Uislamu ndio unahukumu ile nchi, na hawa mnatakiwa waingie katika nini? Katika Uislamu. Ili waingie kiurahisi, acha hawa wanawake tuwaoe, kwa sababu tunawamiliki na juu yetu tunamilikiwa na serikali ya Kiislamu, wanaweza wakaathirika na hizi tabia za Kiislamu wakafanya nini? Wakaingia dini. Hapo pia sheria inakuruhusu, lakini sio tamaa zako. Zile tamaa ndo cheupe ndo kizuri, ndio maana Mungu akakukataza akasema, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum.
خير ولو أحد.
Mwanamke wa Kiislamu ule Zainab, ule Joha, ule Fatima, ule Amina ni bora kuliko yule Rosa, kuliko yule Julienne, kuliko yule nani Juliette, kuliko na nani na nani, hata kama utampenda yule zaidi ya huyu. Huyu Muislamu ni safi. Mungu ndo kasema hivyo. Ndio maana ninatoa nasaha kwa ndugu zangu Waislamu na vijana wetu. Jamani, dada zetu wanahitaji waume, mabinti zetu wanahitaji waume. Msifanyi dhulma mkaenda kuwaoa hao tusiochangia dini kabla hamjahakikisha kama hawa dada zetu wamekwisha. Yaani wamekwisha kwa maana wameolewa wote, wamekwisha. Mwenyezi Mungu aweke baraka katika maisha yetu. Naam. Nadhani hao wanaeleweka. Hiyo ni aina ya kwanza, Ahlul Kitab, katika zile aina tatu. Aina ya pili,
القسم الثاني مختلف فيه منه هل هم
naam, mukhtalafun fihim. Aina ya pili, maana tumesema kwamba makafiri asli wako wa tabaka ngapi? Tatu. Tabaka ya kwanza tumesema ni Ahlul Kitab ambao ni Mayahudi na Manasara. Najua hapa sasa maswali patakuwa maswali mengi hapa.
Sio tatizo, tutakuja kuyajibu nyuma. Aina ya pili katika hizo tatu ni wale ambao tunasema wanazuoni wametofautiana kwao kwamba hawa nao ukafiri wao ni asli au ukafiri wao ni wenyewe ni matokeo, na hao ni miongoni mwa wanani? Hal hum min amla?
هل هم أهل الكتاب أو لا؟
Naam, wanachuoni wamehitilafiana kwao, hawa na wao ni makafiri asli katika ahlul kitab au ni makafiri tu sio katika ahlul kitab. Kuna tofauti bwana chuoni. Naam, na hao wako aina nyingi, hata tutaje aina chache katika hizo.
وهم عدة أصناف.
Moja, naam, na hawa wametajwa ndani ya Qur'an, aswabiun wametajwa ndani ya Qur'an, ingawa huku kwetu hakuna hawa.
الصابئون،
Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba hawa ni katika aina na wenyewe ni faro, ni sehemu, ni tawi katika wanaswara, katika Wakristo, na kuna wengine wanasema hapana. Ikra.
فقد اختلف السلف فيهم كثيرا.
Na masalafu swala waliotangulia wametofautiana kuhusu hawa maswabiun, eske hawa ni katika ahlul kitab au vipi? Wakasemaje?
فروي عن أحمد أنه من جنس النصارى،
Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal yeye katika upokezi wake anasema hawa aswabiuna hawa ni mmoja katika aina za Wakristo. Wanasu alaihi Shafi'i, na Imamu Shafi na yeye imepokelewa kwamba naye amesema hivyo. Na katika riwaya Imamu Ahmad akasema kwamba balaghani,
أنهم يثبتون،
naam, kwamba mimi nimepokea kwamba hao ni katika wale wa Kristo. Anasema hivyo Imamu Ahmad. Naam,
فهؤلاء إذن يشبهون
yashbahuna al-Yahudi. Naam, anasema lakini hao inawezekana wakawa wanafanana na Mayahudi, yani akikusudia tu kule kama ku ahlul kitab, lakini kauli yenyewe na nguvu ni hiyo anayoisoma.
اليهود.
Ipi?
ورجع ابن قدامة
Ibn Qudama al-Maqdisi, al-Imam Ibn Qudama yeye akasema annahum laisu min ahli al-kitab, au sio katika ahlul kitab.
من أهل الكتاب.
Waswabiuna sio katika, wana mwingiliano fulani na wa ahlul kitab, lakini hao sio ahlul kitab. Kwa nini alitaja hilo Ibn Qudama? Alijirefere kwenye kitu muhimu sana, akasema wale wa ahlul kitab ambao mkiswahili tumesema ni watu wa nini? Wa kitabu, na tumesema wana vitabu vingapi? Viwili, ambayo ni Taurati na nini na Injili. Hawa maswabiuna hawana kitabu, sio kama naeleweka eh? Hawa hawana kitabu, na madama hawana kitabu hauwezi kuwashigamisha kule katika maahlul kitab. Naam,
قال ابن القيم الجوزي رحمه الله رحمة واسعة: وقد اختلف الناس فيهم اختلافا كثيرا، وأشكل أمرهم على الأئمة لعدم الإحاطة بمذهبهم ودينهم.
naam, naam, naam. Al-Imam Ibn Qayyim amesema hivyo kwamba watu wengi na ikiwemo maulama wametofautiana sana kuhusu hawa jamaa maswabiun kwamba ni katika ahlul kitabu au hapana. Na sababu kubwa ni hiyo tumetaja, hawana kitabu, na madama hawana kitabu hawawezi kuchukuliwa hiyo madhehebu yao na hiyo dini yao ikashigamishwa moja kwa moja katika ahlul kitab.